Mkuu!
Taarifa.
Nipeni hiyo taarifa vijana wangu.
Tuna ujio. Na ujio wenyewe ni wa shehe. Kuja kupotosha watu na kusoma Qur'ani zake. Na hivyo bila kujua kwamba kijiji chetu kimetawaliwa na mizimu. Kwamba hatutaki kabisa mambo kama hayo. Ndio maana nimekuja kukupa taarifa mkuu.
Ele. Waelewa. Waelewa vizuri sana vijana wangu. Wanielewa eh? Yaani ujio wa shekhe mimi wautambua, lakini niwatoe shaka. Nahitaji mfuatilie na mjue amekuja katika ujio gani, waelewa? Sio anakuja hapa mtaani kwetu akujachafua mtaa huu. Vijana watakuja kupotea mtaani, tutakuja kuwakosa. Na nyinyi nawategemea sana nyinyi vijana wangu. Mmenielewa eh?
Ndio.
Nauliza, mmenielewa?
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Ndio.
Haya, nataka mara moja mwende mkaifanya hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Sawa?
Sawa.
Omari.
Naam.
Somo leo kali sana.
Saumu, kwani wewe umefunga?
Ya, nimefunga.
Ah. Nilikuwa na vitumbua vyangu hapa, naenda zangu kunywa chai mtaani. Kwa vile leo na nikasaumu. Hebu kazi ya saumu kwanza.
Sitaki kuidanganya nafsi yangu. Mimi nimefunga Omari.
Acha zako na wewe mwanangu, mbona kuwa hivyo? Eh? Nikuulize swali.
Ya, uliza.
Hivi kwenye kufunga unapata faida gani?
Omari. Ishi ngali ukijua na kufa. Mimi nimefunga Omari kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Wewe unaanzia kuanzia asubuhi, mchana. Unakuja kula jioni, hauoni kama utapata vidonda vya tumbo? Utaathiri tumbo lako bure. Hebu tule kwanza, kwani hapa kuna mtu anatuona tukila?
Mimi nimefunga Omari.
Tule bwana. Kwani kuna mtu anatuona hapa? Ukirudi nyumbani yani mdomo mkavu vile vile, yani kama vile umefunga. Mama anajua umefunga lakini huko umekinda.
Hamna, wewe kula Omari.
Chukua kimoja afu nimekuja na tunda hapa. Ili tu yani kufunga ndo nini? Umeona? Umeona?
Sema mimi nimefunga.
Wewe hapa hamna mtu anayepita hapa akaona. Chukua kimoja. Chukua. Acha zako.
Sema siri yako.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Mwanangu, hivyo ni mtoto wa design gani? Unafanana nani hapa kijijini? Eh? Haupo kabisa kwenye maadili ya Kiislamu. Nenda madrasa hutaki. Fanya basi kazi za shamba pia nazo hutaki. Mimi mtoto wa aina gani? Mtoto unanitia aibu, unanizalilisha. Eh? Mtoto kwani nimekuzaa mimi kweli wewe? Au nimetunzwa ngomani nilicheza vizuri?
Mama, naona hivyo vitu haviendani na mimi. Naomba wachane na mimi.
Unasemaje wewe? La haula.
Ala, kijana, wajileta leta tu hapa kijijini kwetu wavaa msuli. Waeka eka nini huko we? Nauliza bebelea mdude hapo. Ala, we vipi bwana? Hapa kijijini kwetu kwanza wafika hapa, unakuta kijijini kwetu hapa tuongozwa na ushirikina tu. Wewe wakuja kuja hapa waleta habari ya kutangaza dini hapa. Kijana, Chunga. Waeleza tena chunga. Umenielewa? Yaani utakuja kuuponza kijana. Utauponza. Utauponza kijana. Utauponza.
Allahumma amin.
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Karibu, karibu.
Haya. Naona baba upo unafanya mtwala.
Haya, tunajua tena mwezi mtukufu wa Ramadhani tunasoma soma Qur'ani kidogo.
Ila baba, ujio wako nimshukuru sana kwa sababu huyu mdogo wako haeleweki kabisa. Hayupo kabisa kwenye maadili ya Kiislamu. Yaani yeye yupo sijui ni mtoto wa design gani. Yaani kiufupi anatutia aibu. Anatudhalilisha. Yaani ujio wako nashukuru, inawezekana ukamkumbusha akaelewa, kwa sababu hata Mtume alisema idha nasitu tadhukuruni, nikisahau nikumbusheni. Sasa na wewe hebu jaribu kukaa naye, labda atakuelewa, lakini mimi nishaongea sana kama mama.
Basi sawa mama, nafikiri kwa sababu umeamua kunifikisha mimi ili niweze kuongea naye mdogo wangu, basi nadhani hamna shida, kwa sababu naweza wewe hajakusikia, lakini kwangu mimi nikajaribu kumkumbusha, na kukumbusha ni wajibu wetu kukumbushana Waislamu. Kwa hiyo naweza mimi nikamkumbusha akapata kunielewa, akapata wasa wa kumrudia Allah na ikawa ni jambo la kheri. Basi usijali mama, ondoa shaka, mimi nitakaa naye mdogo wangu Omari, nitampa wasaa na atakaa vizuri. Usijali, ondoa shaka mama.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Basi.
Sawa, mimi niko naendelea kusoma soma Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afadhali nimekuona mdogo wangu Omari. Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam kaka.
Pale nyumbani juzi nimekaa na mama akajaribu kunielekeza kuwa mienendo yako pale nyumbani sasa hivi umebadilika. Jambo la kwanza hauswali, jambo la pili hauendi madrasa, na pia hata mienendo yako mtaani umekuwa ni mtu ambaye unafuatana na wavuta bangi. Sasa sijajua hii imekaaje, maana kwamba kila anachokuelekeza mama haumuelewi kabisa. Sasa sijajua una maana gani, kwa sababu kumbuka yule ni mzazi wako, yule ndo kakuzaa wewe. Sijui unanielewa?
Sawa brother, nimekuelewa. Sio mimi na mama mbona tumekaa tukaongea fresh. Itakuwa mama ananisingizia labda au kama vile anakugea taarifa mbaya kuhusu mimi, ila mimi nimekuelewa.
Sawa, nimekuelewa, lakini sitaki kujua maana ya kwamba mtu mzima akosei. Hivyo naamini kile alichonielekeza mama hakukuongopea, lakini ndio alikuwa anajaribu kukuweka sawa, maana wewe ni mtoto wake, kumbuka. Hivyo unapaswa kumsikiliza. Si unanielewa Omari?
Nimekuelewa.
Nadhani kwa maneno haya niliyokupa yanafaa au yanatosha kukukumbusha kurudi katika njia iliyonyooka ya watu ambao wanaenda na kufata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale makatazo yake. Nadhani umenielewa mdogo wangu Omari. Basi sawa, ngoja mimi nikuache, naelekea msikitini mara moja.
Sawa kaka.
We mama we, nimekuja kukupa onyo. Mwambie mwanao huo usheushe wake, mwambie hatauponza. Tena mwambie atauponza. Hii ngoma ni ya misomisondo, sio DJ Kibinyo. Mwambie atauponza.
Mwanangu, umefanya kitu gani hapa kijijini? Eh? Unataka kunipa tatizo mama yako? Eti una shida gani wewe? Hebu niambie. Mbona unataka kutafutia dhahama mimi ndani ya kijiji? Hivi ni vijiji vya watu. Naomba uache kabisa hayo mambo. Sawa? Ah, mimi sitaki kabisa. Acha.
Mama, mimi nilijua tu haya mambo yatakuja kutokea, lakini sisi sote ni wa Allah na hakika kwake tutarejea.
Najua, lakini sio kwa hivi.
Mama, nenda ndani kapumzike, mimi ndo nitajua nitafanyaje. Usijali mamangu, nenda ndani kapumzike.
Lingu zina mwana lingu. Lingu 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 zina mwana lingu. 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 Lingu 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 zina mwana lingu. Lingu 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 zina mwana lingu.
Ale. Salama. Mbona jeshi langu naona kama liyatimia vile?
Mkuu ameniambia ameenda US. Ameenda kumroga Chris Brown. Atarudi kesho asubuhi.
Nimeielewa hiyo. Vijana, cha kwanza nashukuru sana kwa ujio wenu. Mmenielewa eh? Alafu nieleze kitu kimoja tu. Leo tumefika hapa tumesherehekea vile pasavyo, lakini kichwa changu kinaniuma. Mnaelewa nini jua hili?
Ah, mkuu, yule kijana bado anaendelea kukusanya kijiji zaidi ya kijiji. Anazidi kukusanya watu na kuaminisha kama dini ya Kiislamu bado ipo. Mpaka tunashindwa kufanya mambo yetu kwa ajili ya mtu mmoja.
Ale. Kwa nini washindwa na mtoto mdogo kama huyo eh? Ale. Ale, wanifanyia masiala si ndio? Naliamini jeshi langu na imani hata siku moja hajatarajia kushindwa. Mmenielewa? Huyu kijana aliyokuja katika mtaa kwenye miliki yangu mimi, gwiji la magwiji, wananiita mchawi kinyonga, wote wananitambua. Mmenielewa? Mmenielewa?
Ndio.
Sawa, nimeielewa. Ila niwaambie kitu kimoja, huyu kijana hukumu yake inatakiwa auliwe mara moja. Mmenielewa eh?
Ndio.
Nauliza, mmenielewa?
Mkuu, nitamkomesha.
Aide, nimeipenda hii. Tena nzuri kweli kweli. Vijana, niwaahidi kitu kimoja. Tafanya zawadi endapo tu mtapofanya kazi yangu kwa usalama. Sawa eh? Inatakiwa ashindwe kazi hii. Hawezi kutushinda mtu mmoja sie. Na mwashangaa nyie? Wauliza mwashangaa? Ada, fanya kazi. Lipe kasongi kidogo nipate kuburudika, niweze kuondoka, sawa?
Umepigaje hapo mkuu?
Ah, uelewe, utaelewa tu. Fanya kazi yangu mara moja kama nilivyokuelekeza. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Nauliza tena, mmenielewa?
Ndio mkuu.
Fanya vile kama nilivyofanya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika.